Zipo taarifa kwamba kuna baadhi ya watu wameshaanza, na kila wanachokifanya sisi tunakijua. Wito wangu kwao, muda bado, muda bado. Kwa hiyo wasubiri, wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na mimi kama mwenyekiti kutoka viongozi wenzangu wote, wakati ukifika tutawakaribisha.
Ndugu mwenyekiti, una watulizaji wale ambao wapo kwenye madarakani ambao bado hawajamaliza mida yao, kwa sababu kutokana na hizi pressure ambazo zinatoka nje kwa hao ambao wana tangaza tangaza nia, wanapita pita huko, wanapewa pressure. Sasa unawatulizaje ili waweze kufanya kazi yao na wamalize kipindi chao vizuri?
Nawaambia hivi, wao wako madarakani na wamekuwepo katika madaraka kwa muda wa miaka 5 sasa, tuelekea 5. Wao waendelee kufanya kazi, waendelee kufanya kazi. Kama umefanya kazi vizuri, kama umetumikia wananchi vizuri, hofu ya nini? Hofu ya nini? Huyu anayekuja kugombea anakuja empty handed, anakuja hana chochote cha kueleza. Wewe uliopo na kitu cha kueleza, uoga wa nini? Hofu ya nini? Mimi ningewaomba tu, sisi chama tunajua wamefanya kazi nzuri, waendelee kufanya kazi, wananchi ndio watakaoamua. Hii nchi yetu ni ya demokrasia, kila mtu ana haki, kila mtu ana haki ya kugombea, lakini wakati anagombea afuate zile taratibu za kugombea. Lakini wanapojitokeza watu, maana yake ile naweza nikasema kwamba awareness to democracy inakuwa, lakini vile vile kukua kwa democracy ni matunda ya Chama cha Mapinduzi, kwamba ni chama kinachosimamia democracy. Ndio maana watu hawaogopi kugombea, kwa sababu wanajua kabisa kwamba watatendewa haki. Na hii yote hii ni kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan anasimamia. Na ndio maana unakuta Tanzania tumekuwa tunasifiwa kwamba ni moja ya nchi ambazo zinakuza democracy. Na democracy kutaka kuijua ndio swala zima la kugombea. Wanapogombea watu wachache ni kama labda mnawafinya watu, lakini let them contest, waache watu waombe uongozi. Sasa wakishaomba uongozi, hata wakiwa wangapi, jukumu sasa ni la wananchi na vikao kuona kwamba nani anafaa. Lakini swala la watu kugombea, mimi na encourage na muda wote nimekuwa nasisitiza sana, vijana wagombee, vijana wagombee. Of course mimi ni mtu mzima ndio, sisemi kwamba sisi watu wazima tusigombee, lakini vijana wagombee. Nchi ni yao sasa.